Aidha, Mdende amesema kuwa kumlinda mtoto kielimu, kisaikolojia, kutobaguliwa na kushirikishwa katika mambo ya msingi.
Haya maadhimisho yanaanza tarehe 1 hadi tarehe 7, lakini leo tunafanya uzinduzi na inafanyika kwenye dunia yote, yani nchi zote duniani, na tumekuja na kauli mbiu kwamba ziba pengo, saidia unyonyeshaji kwa wote. Pengo, nadhani mwenzangu RS hapa amejaribu kuongelea kwa nafasi fulani kwamba kuna pengo ambalo linawazuia kina mama waweze kunyonyesha kwa muda unaotakiwa, na mimi nitazungumzia baadhi ya mambo ambayo nahisi kama ni pengo kubwa linalofanya kina mama wasinyonyeshe vizuri. Pengo mojawapo ni swala la elimu ya unyonyeshaji. Ndugu zangu, ofisi ya DMO na wataalamu wote wa afya, bado tuna kazi kubwa ya kutoa elimu kwenye kata zote za jiji la Tanga 27 na mitaa yake yote 181 juu ya elimu ya unyonyeshaji, kwa sababu wengi hawana elimu ya unyonyeshaji, ndio maana hawatekelezi yale masharti ambayo yapo. Kwa hii ni kazi ambayo inatakiwa tuifanyie kazi ili tuhakikishe watu wote ambao ni wazazi wananyonyesha kulingana na taratibu zinazosema. Lakini pengo lingine ni unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa kijinsia. Jiji la Tanga ni miongoni mwa majiji Tanzania ambayo ukatili wa kijinsia sisi tunashika namba 5. Sasa maziwa ya mama ili aweze kutunza kiufasaha kibiolojia, lazima yule mama asiwe na stress, asiwe na msongo wa mawazo, uwe wa kimwili, uwe wa kiuchumi, uwe wa kisaikolojia au wa kutelekezwa na mwingineo, basi itamlazimu yule mama au itasababisha yule mama asiweze kutoa maziwa kwa usahihi na kuweza kusababisha mtoto asipate haki yake ya msingi. Kwa hiyo napo hapa nitoe wito, tunapofanya hii wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama, basi tujikite kwenye utoaji wa elimu ikiwepo ya kuzuia ukatili wa kijinsia na hatimaye ya kina mama. Ukiangalia sasa, kwa kawaida mtoto ana haki 5 za msingi. Haki ya kwanza ni kulindwa tangu akiwa tumboni mwa mama mpaka anapozaliwa. Haki ya pili ni kutunzwa, lazima atunzwe kuanzia ile miaka akiwemo tumboni mwa mama mpaka pale anapofika miaka 17, maana 18 anakuwa ni mtu mzima. Lakini pia ana haki ya kuendelezwa kielimu, kiuchumi na kisaikolojia au kijamii. Na haki nyingine ni kutobaguliwa, na haki nyingine kushirikishwa katika mambo mbalimbali ya ufanyaji wa maamuzi. Sasa mambo yote hizi haki 5 za mtoto zinaweza zisipatikane kama yule mtoto hajapata misingi sahihi ya unyonyeshaji tangu anazaliwa mpaka anafika ule umri wa kuacha kunyonya miaka 2, na wengine wananyonyesha zaidi hapo. Kwa hiyo nitoe wito tena hapa, ndugu zangu wananchi, ndugu zangu viongozi, bado tuna jukumu la kuhakikisha zile haki za mtoto zinalindwa. Mojawapo ni kupitia kuhakikisha kwamba huyu mtoto ananyonya kama inavyotakiwa kulingana na taratibu na sheria ambazo zipo.
Na kwa upande wake, afisa lishe mkoa wa Tanga Sakina Mustafa amesema swala la unyonyeshaji maziwa ya mama lipewe nafasi katika jamii ili kuimarisha kinga kwa mtoto.
Nilitamani niwaone akina baba kwa wingi, kwa sababu wao ndio ambao wanatusaidia sisi kuhakikisha maziwa yanatoka vifuani kwetu, kwa maana wao ndio wakubwa ama wakuu wa kaya wanaohakikisha vyakula vinapatikana majumbani kwetu. Kama hatonyonyesha vizuri, kama atakuwa hajashiba, si ndio? Swala la unyonyeshaji maziwa mama pekee linapewa sana kipaumbele. Kwa nini? Sababu muhimu zimeongezewa na zimeongelewa kwamba lina virutubishi vingi mwilini ambavyo mtoto yule hapaswi kutumia chakula cha aina yoyote. Utumbo wake uko mahususi kwa kuweza kumeng'enya na kuyeyusha maziwa peke yake. Lakini pia suala la unyonyeshaji lipewe nafasi katika jamii, kwa maana kuna baadhi ya watu wana dhana potofu katika unyonyeshaji. Kuna baadhi wanasema kwamba maziwa yale ya kwanza yale ya siku 3 za mwanzo ni mabaya, kwa hiyo mama kabla hajaanza kunyonyesha ayakamue ili yadondoke chini. Hapana, maziwa yale ndio ambayo tunayategemea kwa sababu yana kinga kubwa sana kwa mtoto. Ndio maana tumeambiwa faida mojawapo ya maziwa ya mama ni kwamba yanatusaidia kuongeza kinga katika miili ya watoto wetu. Unyonyeshaji wa maziwa ya mama huboresha ustawi wa afya ya mama. Akina mama mtakubaliana na mimi, wale ambao wataenenda unyonyeshaji mzuri, basi hata ile hali ya kurudi mwili wake katika hali ya kawaida inakuwa inarudi katika Utaratibu ambao unatakiwa, kwa maana yule uji wa mji wa mimba, ule mji wa uzazi ama tunasema tumbo la uzazi linarudi katika hali yake ya kawaida.
Naye afisa lishe jiji la Tanga Rehema Kilangi amesema lengo la maadhimisho hayo ni kusisitiza umuhimu na fursa kwa jamii katika kulinda, kuimarisha na kuendeleza unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto.
Ili kuhakikisha swala la unyonyeshaji linapewa nafasi katika mpango wa maendeleo katika sekta ya afya na lishe duniani. Maadhimisho haya yenye lengo la kusisitiza umuhimu na fursa ya kutoa hamasa kwa jamii katika kulinda, kuimarisha na kuendeleza unyonyeshaji wa maziwa ya mama na pia kuweka mifumo ya kipekee katika kuunganisha nguvu za wadau mbalimbali, na ndio maana tumewalika wadau mbalimbali katika hafla hii ili kuendana na malengo ya maendeleo endelevu. Unyonyeshaji ni suluhisho ambalo linampa kila mtu msingi imara wa mwanzo ya maisha, kusaidia kuboresha afya na ustawi wa wanawake na watoto duniani kote. Kauli mbiu ya wiki ya unyonyeshaji katika mwaka huu 2024 ni ziba pengo, saidia unyonyeshaji kwa wote. Kauli mbiu hii inasisitiza kusaidia unyonyeshaji kwa kupunguza mapungufu yaliyopo katika jamii, lakini pia kuhamasisha jamii kuhusu ukosefu wa usawa katika swala la unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwenye jamii, lakini pia kushirikisha watu binafsi na mashirika ili kuimarisha ushirikiano na uwezeshaji wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama, pamoja pia kuchukua hatua za kuboresha mazingira ya kazi na kutoa msaada kwa jamii ya unyonyeshaji kama vile kuboresha miundombinu ya unyonyeshaji kwa watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya kazi, kwa mfano masokoni, maofisini, lakini na maeneo mbalimbali ambayo yatamwezesha mama kuweza kufanikisha tendo la unyonyeshaji ya maziwa ya mama kwa mtoto wake. Sambamba na hilo, mgeni rasmi, maadhimisho haya wiki ya unyonyeshaji tumeandaa na jiko darasa kwa ajili ya kutoa elimu ya utayarishaji wa mlo kamili wa makundi mbalimbali ya chakula kwa vitendo, upimaji wa hali ya afya na huduma mbalimbali kama ulivyoziona.
Flora Maingu, Tanga TV Online.